Jifunze namna ya kutambua tabia ya mtu. Kabla hujaangalia video hii, tafadhali usisahau kulike, kucomment na kusubscribe hapo chini. Hakuna anayependa kusahihishwa, kugombana au kukemewa mbele za watu. Hii ndiyo tabia ya watu wajeuri na walio na tabia za kitukutu. Mara nyingine wanadhani wanapata sifa. Wako watu wa jinsi hii ambao hawawezi kugombeza mkiwa wawili, lakini atasubiri watu wengine wengi wakiwepo ndipo atakapokuambia na kukusema kwa maneno mabaya. Cha kufanya unapaswa kujiepusha nayo. Kwa kule kukimbiwa na marafiki na kuwa mpweke, huongeza tabia za kitukutu na kijeuri, na hii huwafanya watu hawa kutambulika haraka sana na kiurahisi zaidi. Zifuatazo ni alama zitakazokutambulisha mtu jeuri na mtukutu. Alama ya kwanza ni alama za kimaneno. Mara kwa mara watu hawa hupendelea kusema maneno haya vinywani mwao na kuambia bora unge fanya ninachokitaka, wewe si chochote, sio lolote. Nakwambia lazima ufanye ninachokitaka, fanya vile ninavyokuambia mimi, sio unavyotaka wewe. Nataka ufanye hivi, wewe endelea tu, tutaonana. Hizi ni alama za kimaneno za watu wajeuri na watukutu. Alama zao za kimwili ni kama zipi? Watu hawa hupendelea kusimama wakiwa wima, huwa wenye pozi kavu, hupenda kukunja mikono yao, hupenda kupayuka au kupigia wengine kelele, hupenda kuwanyoshea wengine kidole, hupenda kuwazodoa wengine na vidole, na pia hupenda kupiga au kugonga meza na viti akizunguka. Akizungumza mazungumzo yake atakuwa akiongea huku akipiga-piga meza kwa nguvu. Pia tujifunze juu ya watu wapole walio tayari kushuka, kujishusha. Hawa ni watu wanaopenda kujitoa sadaka kwa ajili ya manufaa ya wengine. Kwa hali hii ni rahisi watu hawa kujikuta wanatumia vibaya na watu wengine, hasa wale wajeuri na watukutu tuliowaangalia hapo awali. Mara nyingi watu walio wapole na wanaokubali kushuka hupenda kuwatia moyo wengine wawe kama wao. Katika vizazi vilivyopita zamani, wanawake walitegemewa zaidi kuwa watu wa kundi hili, bali ni mabadiliko ya maisha na jamii ya leo ambayo yamefanya hata mwanamke kuwa mjeuri na mshindani tofauti na jamii za awali. Kwa upande mwingine, mfumo wa maisha ya vizazi vya nyuma ulimweka chini mwanamke na kuzuia maendeleo yake, hasa kujiendeleza vipawa alivyonavyo kwa vigezo tu kwamba yeye ni wa kukubali chochote wakati wowote. Sasa tunaona mabadiliko kwa kiasi fulani. Mara kwa mara, watu wapole na walio tayari kushuka wamekuwa wenye hisia za kinyonge na kutengwa, wakijihisi kutokuwa salama wakati mwingi. Kujijali, kujipenda na kujithamini mwa watu hawa sio wa kudumu, bali kunakuwa na nyakati za kuyumbayumba kutokana na mazingira. Hawa sio watu wenye ujasiri ndani yao wenyewe na hata katika vile wavifanyavyo. Mara mtu wa kundi hili anapokutana na mtu mjeuri na mtukutu, hofu na ujasiri wake hupungua sana, na anaweza kukubali kupingwa hata kama alikubali ana haki, kwa sababu mara nyingi watu wa jinsi hii wanajua kuwa kwa upole wao watu wengi wamekuwa wakiwatumia na kuwachezea. Hii imewafanya wawe ni watu wenye vihasira vya mara kwa mara, kwa sababu Wameunganishwa na hisia zao zaidi. Ni rahisi wao kuzielezea hisia zao kwa watu wengine, hata kama hisia zao ni za kujutia kile walichokifanya wenyewe. Mara nyingi husikia amani kwa wale wanaofanya au kuyaamua. Ingawa mara nyingine mambo huwaendea tofauti na walivyopanga, watu hawa hufahamu kuwa hawana budi kukubali kosa au kuwa tayari kujifunza kutokana na yale makosa yao. Mambo yanapowaendea vyema, hupenda kujisifia na kujiona walio juu. Mara nyingine misimamo yao huwashawishi na kuwavutia wengine wawatazame kama wao wanavyotaka. Wao sio watu wanaopenda kuwatumia wengine vibaya, kama vile kuwasema au kuwasengenya wengine. Hii huwafanya kuwa na wafuasi na washabiki wengi zaidi. Kule kujiamini kwao na kuwa na ujasiri hupunguza sana msongo wa mawazo maishani mwao, na hii huwasaidia kuelekeza nishati na nguvu zao zote katika kufikia malengo waliojiwekea. Mara kwa mara, sio watu wenye mabadiliko ya hisia, na hii huwafanya mahusiano yao na wengine kuwa yasiyoyumba na mawasiliano baina yao na wengine huwa wazi, sio watu wa kuficha wanachokiona. Uwazi walionao kuwaweka huru. Hujisikia vyema, hujipenda na kujithamini muda mwingi. Hujijengea hisia za usalama na imani kwa sababu ya mawasiliano bora walionayo na wale wanaowazunguka. Hii pia husababishwa na wao kuelewa fika wajibu wao na wajibu wa wengine pia. Ingawa wanaweza kuwa wabishi, lakini huheshimu misimamo ya wengine na kupenda ya kwao iheshimiwe pia. Na hii huwafanya kuwa na ushirika na wale wanaowazunguka. Mara nyingi ni wazuri katika kuwatia wengine moyo kujitahidi zaidi. Ndugu mtazamaji wa video hii unayenisikiliza, utawatambuaje watu hao kama ni watu wapole? Jambo la kwanza, kupitia alama za maneno yao. Katika kuongea kwao utaweza kusikia wao wakitoa mapendekezo yao kwa kusema kwamba najisikia kufanya hivi, naona ingekuwa vizuri tukifanya hivi, ningependa kukushirikisha jambo hili kwanza, wewe unaonaje hapa, mawazo yako labda ni yapi, unadhani njia gani bora kulishughulikia jambo hili? Mimi nafikiri iko hivi, lakini pia mawazo yako ni muhimu. Alama za kimwili kwa watu wapole wanaonekanaje? Ni watu ambao hupenda kuwa wima ila wenye pozi laini. Ni watu wa kuangalia kijasiri na kuangalia usoni. Huwa na hisia za upole, kujitawala na kujimiliki wenyewe. Kwa vyovyote vile, mara zote unapokutana na mtu mwenye tabia yoyote kati ya hizi tatu, kumbuka una haki ya kujifunza kuelezea hisia zako njema. Jifunze kuzielezea hisia zako mbaya au za hasira. Kwa mfano, kwa kumwambia kwamba hupendi kile anachokifanya. Jifunze kusema hapana. Kwa mfano, mwambie kwamba hapana, sitaweza kufika leo. Hapana, sitaweza kufanya kitu hichi. Toa wazo lako la kweli. Acha na usipake watu mafuta kwa mgongo wa chupa. Kwa mfano, kama hukubaliani na kitu, sema mimi siliafiki hilo jambo hata kidogo. Kiri kuwa umekasirika, hasa pale ambapo hauna budi kukasirika. Kwa mfano, ndugu yangu, kweli umeniudhi sana. Baada ya kusema maneno hayo, mimi nimechukia. Usitoe tabasamu la mamba tu. Kutabasamu wakati ndani yako unahisi kuungua moto ukiwa na hasira. Hivyo ni vizuri sisi tuweze kujua tabia za watu wetu tunaoishi nao ili tuweze kuishi nao vizuri. Asante kwa kujifunza nasi.